Halo, ye utatuharibia nani? Hebu unachukua halafu yale makavukavu yale.
Unataka makavu?
Makavu.
Aha. Naona hata kwenye jembe.
Unaona sasa ukate yale makavukavu huko.
Kwenye jembe.
Halafu hebu ngoja nikwambie. Uko sawa, lakini mimi nakwambia hivi. Kila jambo Biblia yenyewe, unhebu sikiliza. Unasikia lakini? Kila jambo chini ya jua na wakati wake na mahali pake na namna yake.
Wa. Ndio.
Ukisoma ile sijui ni nani huko, nyewe mnajua. Sasa we unasemaje? Mimi nasema hivi, kama ni hivyo jamani, Kristo na Harmonize, mbona mimi naona kama huyu mnang'aka namna hiyo na Kristo naye mumung'akie, mimi naona kama ni yale yale.
Unasema?
Hata mimi nasema kwa uchungu, lakini ni yale, ni wale wale. Alichokisema Kristo na alichokisema Harmonize ni kile kile. Sasa mbona mnang'aka?
Yaani wewe mzee ninayekufahamu mimi.
Mimi naona
Wewe mzee ninayekufahamu mimi. Mzee Mbwiga tulikotoka mzee. Au nimesikia vibaya? Umesema kwamba Harmonize na Kristo yaani ni kitu kile kile.
Kama ni ufahamu huu jamani, ni kile kile. Ni wale wale.
Yaani Harmonize unamfananisha na Kristo wetu aliyekufa msalabani kwa ajili ya binadamu.
Huyo huyo.
Harmonize huyu huyu unamfananisha na mwamba huyu Yesu, huyu Kristo wetu huyu aliyepigwa msalabani akagongwa misumari kwa ajili ya binadamu. Uliwahi kumwona Harmonize anagonga misumari? Haya, Kristo alikufa na kufufuka.
Tatizo lako na wewe.
Kristo alikufa na kufufuka.
Na kufufuka.
Umewahi kumwona Harmonize anakufa na kufufuka? Mzee sasa wewe sasa mzee unakoelekea wewe sasa unataka kuchanganyikiwa sasa, eh?
Na wewe unayaweka upande upande. Hebu sikiliza, hapana, hebu sikiliza, hebu tulia kwanza, hata kupakia, hebu tulia kwanza.
Mzee, Kristo na Harmonize ni wale wale.
Bwana, hebu mimi unanichelewesha. Kwanza unanichelewesha kazi yangu. Na wewe huko unakoenda shauri yako. Nasema hivi, hiki cha kuchukulia juu juu ndicho kinachofanya mumlaumu Harmonize.
Labda nielezee nielewe.
Harmonize bwana. Biblia inasema kila kitu juu ya chini ya jua kina majira yake. Ehe, nimekumbuka ni Mhubiri 3. Yaani pale mimi huwa najisikia vizuri. Harmonize kipindi cha Kristo. Mimi sioni Harmonize kakosea wapi nyie watu. Kipindi cha Kristo akasemaje? Mnapotaka kuomba ombeni hivi. Mitume wake ambao Qurani na wakubali wakamuuliza, wakamwambia utufundishe na sisi kuomba. Akasema hivi, mnapoomba ombeni hivi: Baba yetu uliye mbinguni. Sasa mnapochukulia juu juu, mimi wala sielewi. Mimi sielewi, labda mtusaidie. Tena mimi nilikuwa naomba hawa mashehe watafute kitu wakiweke kwenye mtandao, tuwe tunawafuatilia na maswali magumu tuwe tunawauliza. Baba yetu uliye mbinguni, kipindi cha Kristo tena Uarabuni. Unajua Waarabu mpaka leo wanawake wanatawa, yaani ni ndani tu wamekaa tu mpaka leo. Je, kipindi cha Kristo ndio kabisa, nadhani hata kuni hakuna, ni kila kitu kuletewa hapo hapo. Hizi ni mila na desturi. Sasa Kristo alipoangalia hili li dunia akasema, aha, sawa, hawa kwa sababu wanamthamini baba na baba kwa kipindi hicho, yani bila baba ule mji hauendi, watu wale hawaishi, yani baba ndio kila kitu. Akafananisha tu, mnaposali semeni Baba yetu wa mbingu na nchi. Sasa hii tazama yenu ya juu juu pale na penyewe lazima mumshutumu huyo Kristo. Kwa nini aseme baba? Kumbe Mungu ni mwanaume, na penyewe mtashutumu tu. Mimi nasema aliwafundisha hivyo kwa kulinganisha majira na nyakati hizo. Hata Kristo angekuwepo leo kwenye dunia ya 50 kwa 50, lazima angeweza kusema kinamna yake, asingesema Baba yetu uliye mbinguni. Na wala huyu Harmonize jamani, mimi nashangaa watu wanamsakama, labda kwa sababu mashuhuri wake. Hata watu wengine sasa hivi ukikutana na hawa Waingereza huwa wana vitu wanaita nini, pronouns nini Kiswahili, yani kiwakilishi, viwakilishi. Zamani walikuwa wanamuita he, he kuonesha mwanaume, lakini sasa hivi watu wamebadilisha, na wao wachambue sasa. Hao wanaobadilisha hawamuiti he tena, wanamuita it.
Hajulikani julikani huyu. Hawa wanaosema it is God hawasemi he is God. It is God. Which is God? Ndivyo sasa hivi watu wamekwenda. Sasa kwa nini wanamsakama huyu? Kipindi hiki ni cha 50 kwa 50. Kwa nini wanamsakama? Yeye ameona kipindi hiki na kule kumwambia hebu subiri, kule kumuita kwamba baba, kipindi hiki cha 50-50 ameuona umuhimu wa wanawake, kumbe wanaweza.
Sasa
Kwa hiyo hata Mungu kumfanya kwamba eti ni mwanamke ni kudogisha. Hayo mambo ya kudogishana eti mwanamke ni wa chini yameshapita wakati wake. Biblia inasema wazi kabisa, kila jambo chini ya jua na wakati wake.
ila
Kwa hiyo mimi, hebu jaza bwana, mimi niende. Kwa hiyo mimi naona kabisa kwamba kama mnamtukana Harmonize, mtukane na Bwana Yesu.
unasikia
Maana mtu siku hizi ameshabadilika.
unasikia mzee? Nikisema kwamba kama ungekuwa kwenye kundi la wananchi wenye hasira kali wangekudunda.
Hebu bakia, sababu hamjali.
Ila sasa hili sakata hili. Maana unaona sasa unatengeneza sakata ambayo litakupa shida mwenyewe.
Hebu subiri.
Hivi hapo watumishi wa kiungano wakaamua wakudunde wewe au wakufutilia mbali kwenye hii dunia, utakaa wewe?
Watanifukuza kwenye dini zao. Hebu subiri, subiri nikwambie.
Yaani hebu unajua mzee, nilikuwa natamani sana tuendelee na kazi.
Zamani.
Ila kwa hapa umenivuruga.
Hapana, hebu subiri nikwambie. Zamani wanyama tulipokuwa tunawinda wanyama, nyie si mmekuja leo na wanyama hawapo.
Hoi bin Taban.
Ukimulika hivi mnyama unamulika kwa tochi. Ile tochi ukaanza kuileta hivi, mnyama anafuata. Yaani unakuja kumunyuka hapa tu risasi buu, ameshakuja.
Hoi bin Taban.
Lakini siku hizi umumulike mnyama ni mwanga hivi mbio.
Mzee, umeniacha hoi bin Taban.
Sasa kwa sababu hutaki kusikiliza, hebu naomba mimi niyaseme haya, utalikumbuka hilo. Kwale hawa Kwale alikuwa anaogopa mbwa kuliko mtu. Anaenda kwenye kamti kafupi tu, hata fimbo unaweza ukampiga hivi. Sio leo. Ndio hivyo, japokuwa nakuona kama hutaki, kama nakulazimisha, lakini ukweli ni huo huo. Zamani bwana, tulivyoishi na watemi, mtemi anakohoa mate, anaweka kwenye kibuyu, anakohoa makohozi yale anaweka humo, unapewa kunywa. Maana mate vikohozi ya mtemi hayatakiwi yaonekane ovyo ovyo, na mtu anakunywa kweli. Hivyo vipi zamani hiyo? Zamani Wasukuma pale walikuwa wanachezea almasi kwenye bao. Leo hii mtu nani achezee almasi? Nani? Hiyo zamani. Unaona, tukija sasa huku kwenye upande wa usomi ndio hivyo sasa. Unaambiwa hiyo zamani, hata ngwala sio zamani sana. Pluto hii sayari hii. Hapo nyuma tu walikuwa wanasema kwamba ni nini? Ni sayari. Leo wameanza kukataa hiyo sio sayari. Kwa hiyo yapo mambo mengi ambayo kwa kweli Harmonize jamani, kipindi hiki ni kipindi kingine cha 50-50. Ngoja nikwambie, Tabani, hutaki tu kufikiria.
Hoi bin Tabani.
Hebu sikiliza.
Huu ujinga niufikirie. Harmonize unamfananisha na Kristo, nifikirie.
Twende pole pole, ndio maana mnamsakama huyu mtu. Tulikuwa sisi tunafundishwa hivi, mkuu wa familia ni baba.
Baba
Enzi hizi tulikuwa tunafundishwa hivi mashuleni, na unaandika hivi unapata vema.
mzee
Leo hii ukienda shuleni watoto wetu wanafundishwa hivi, mkuu wa familia ni mzazi, sio baba tena.
ni sawa. Mzee Mbwiga.
Sasa mnamlaumu nini?
Mzee Mbwiga, tulikuwa tunafanya kazi wote.
Hebu yasawazishe hapa.
Yaani hata kusawazisha tena, wewe ni baba yangu. Ila kwa hili la kusawazisha na lenyewe ninailisha. Yaani tulikuwa tunafanya kazi wote.
Yaani
Na unanifundishaga vitu vizuri, lakini kwa hili wakusikilize hao hao.
nenda ukajaribu wewe, mimi najua huwa unafuatilia
Mimi siwezi tena kufuatilia Harmonize na Kristo wafananishe.
huwa unafuatilia sana.
Baba, umeanza kuishiwa. Umeanza kuishiwa.
Kila jambo chini ya jua na wakati wake. Huu ni wakati wa 50-50 wewe.
Ama kweli ukiwa unakuwa na nywele zinanyonyoka na upao unakuja na kweli wewe umekuwa na kila, yani nywele zikiwa zinatoka na akili ndio inatoka. Sasa kama tunyoe tumebaki tu hapa ndio hapo kwa akili uko nako kidogo kana kuongoza. Zikisha zote baba we hamna kabisa. Mzee, hoi bin Tabani.
Haya bwana wewe.
Witi witi iti iti hii haya nakuhusu. Ulisoma wewe. Sijui umeakalili wapi. Kweli wewe Mbwiga. Wewe mzee ni Mbwiga kweli wewe.
Utaelewa.